Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Mambo huko duniani Mwakilembe ni ya moto.
Mhm.
Mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto.
Mm.
Na wanakwambia wanazengwa kwamba mambo ni mupekeche mupekeche.
Mm.
We ndugu yetu kule yule nani yule anasema yeye mambo ni wolo yaye. Akikwambia mambo ni wolo yaye, manake ni kwamba kumekucha.
Mhm.
Sasa Waswahili wanasema hayawi hayawi, lakini hayakuwa.
Mm.
Maana wetu tumezoea kwamba hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Hapana, hayawi hayawi, lakini hayakuwa. Pia iwe hivyo Mwakilembe.
Mm.
Niliwahi kusema siku moja kwamba sifa kubwa ya vibaraka mara nyingi huwa hawajali wananchi wao.
Mhm.
Sifa kubwa ya vibaraka mara nyingi huwa safari ni nyingi sana.
Mhm.
Sifa kubwa ya vibaraka mara nyingi huwa wanalinda maslahi ya wakubwa zao.
Mhm.
Sifa kubwa ya vibaraka, anapotokea tatizo nchini mwake, anaitwa na wakubwa, anaitwa,
Eh.
anapanda ndege, anaenda huko anakoenda huko endako, anaenda kupewa formula, kupewa namna.
Mhm.
Ndugu yangu Mwakilembe, kila kitu kimepangwa.
Mhm.
Unapoona mambo yanatokea haimaanishi kwamba yametokea tokea ovyo. Hapana, mambo yamepangwa tayari, yashapangwa.
Mm. Mm.
Kwa leo hii nasema kwamba kuna kiongozi wa nani yule wa Cameroon anaitwa Paul Biya.
Paul Biya.
Hakai nchini yule bwana. Yeye mwingi uko Ufaransa, uko Ulaya.
Ni kweli. Mm.
Wale ni viongozi wa kunyonga.
Mhm.
Kwa sababu watu wengi wa Afrika Magharibi na Afrika ya Kati bado wana uelewa mdogo sana, yaani wana uelewa mdogo sana Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Wako very low, hawafahamu mambo, hawajui mambo.
Mm.
Serikali zao zimewafanya kuwa ni kama wajinga, yaani unakuwa ni kiongozi unaongoza mazombi.
Mhm.
Kuna makala ambayo niliandika Mwakilembe, kama nakumbuka, na ni kwenye kitabu chetu hiki cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika,
Mm.
ambayo inasema kwamba kwamba ya kale ni dhahabu,
Eh.
ya kale ni dhahabu kipo.
Mhm.
Na kitabu chetu hiki cha Nyakati Ngumu wanasema kwamba ya kwamba utahukumiwa kwa matendo yako mwenyewe, ni kitabu cha Chimbuko.
Mm.
Mwakilembe, ukiangalia Afrika haiendelei kwa sababu ya viongozi wetu.
Mhm.
Viongozi wetu ni sehemu ya tatizo. Unapoona maandamano yanatokea Kenya huko,
Eh.
maandamano yameanza Kenya,
Ndio.
wanasema hali ngumu ya maisha. Ni kweli hali ni ngumu, sio tu Kenya, Afrika nzima hali ni ngumu Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Hata Tanzania hapa hali ni ngumu Mwakilembe.
Mm.
Yaani hali ni ngumu duniani kwa sababu nani aliwaambia waende wakamchokoze Vladimir Putin?
Mhm.
Nani aliwaambia?
Mm.
Na Wakenya Mwakilembe, kuna msemo mmoja unasema kwamba unapoona watu mtu anateseka sana,
Eh.
anateseka sana,
Mhm.
wakati mwingine usimuonee huruma sana, kwa sababu watu wengine ukifuatilia historia yao unagundua kwamba wanasema anagundua kwamba anafanya Mwakilembe, anakuwa yupo kwenye adhabu,
Anavuna alichopanda nini?
anavuna alichopanda Mwakilembe.
Mm.
Sasa jiulize, Kenya iko ni moja ya taifa la kwanza kabisa Mwakilembe ambalo lilipiga kura eti ya kumlaani Putin, eti Kenya na mlaani Putin.
Mm. Tulishangaa,
Lakini unaweza ukajiuliza eti Kenya na wao pia wanamlaani Putin.
tulishangaa, ilitushangaza sana sana.
Wanamlaani Putin kwamba eti Putin amevamia Ukraine. Wewe Ukraine ya kwako.
Mhm.
Ukraine anaisaidia Afrika.
Mhm.
Ukraine ana balozi ngapi Afrika kama sio 10?
Ni 10.
Kuna mataifa zaidi ya 55 Afrika, zaidi ya 55. Sio 55, yako zaidi ya 55, mengine bado tu wanapambana.
Mhm.
Mengine bado hajapata uhuru bado.
Mm. Mm.
Sasa wewe unasema wewe Urusi amevamia, eti Mkenya naye ameenda kupiga kura, Na analaani uvamizi. Kwani Ukraine iko Afrika?
Mhm.
Wakilema nauliza, Ukraine iko Afrika?
Hapana.
Sasa huyu Kenya wameenda huyu walitumwa.
Eh.
Sasa kwani ni uongo? Wakenya tunawaambia nyie mlitumwa na mlilipwa hela.
Eh. Mhm.
Ndio maana Mwakilembe ndani ya mwaka huu pekee, sio mwaka huu niseme, ndani ya miezi mitatu Kenya wamekopa mara 8.
Eh.
Sasa najiuliza, ina maana nyie wamelipwa? Unaambiwa Mwakilembe kwa moja kimataifa, kama hujapiga kura ya Urusi unaitwa pembeni, wewe sikiliza, sikiliza, tunakwambia kitu kimoja, sawa?
Eh, eh.
Tumeenda kupiga kura, sawa?
Mhm.
Tunaenda kupiga kura ya kumlani Urusi, sawa? Unatuelewa? Ndio waheshimiwa. Sasa fanya hivi, pale nenda kapiga kura ya kwamba unalaani,
Eh.
kapiga kura ya unalaani, kapiga kura ya kumwekea vikwazo.
Mhm. Eh.
Sasa unaambiwa hivi, unataka kupiga, unataka utaki.
Mhm.
Yaani siasa zipo.
Kwa hiyo
Mpaka iwe ni Mwakilembe kuna siasa.
eh.
Unaambiwa unataka ama utaki, unataka utaki.
Ehe.
Sasa mimi najua Putin yule ni ndugu yangu, nimesoma Urusi, umesoma Urusi, taombe hivi, kapiga kura pale ya kwamba unamlaani Vladimir Putin.
Mhm.
Utaki tutakunyima mikopo.
Mm.
Utaki atakusamehe madeni.
Eh.
Utaki tutakunyima kibali cha kuja Marekani.
Ehe.
Hutaingia Marekani wewe.
Mhm.
Utaki tunakuja kwako, maandamano yani yanaanza kwako.
Eh.
Utaki tunakuwekea vikwazo.
Mm.
Ndio maana Mwakilembe nikasema tukaandika kitabu sisi kwamba nyakati ni ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nyakati ni ngumu.
Mm.
Nyakati ni ngumu kwa viongozi wanapigwa pini kila kona, kila kona wanapigwa pini.
Ehe.
Sasa Kenya wakaichanganya. Nchi yenyewe asilimia karibia 50 ya Kenya ina ukame.
Mm.
Haina rasilimali. Kule Kenya wao asilimia kubwa wamejaa vibaraka.
Mhm.
Wakati ulisikia kwamba wafuasi wa Ruto wamevamia mashamba ya Ruto, ya Uhuru Kenyatta.
Ya Uhuru Kenyatta, yes.
Wamechoma moto huko, wameiba, wamevuruga kila kitu, wameondoka wafuasi
Eh. Ni wafuasi wa nani? Wa Ruto wa Odinga?
wa Ruto.
Okay. Okay.
Na hawajaanza leo kumsakama Uhuru Kenyatta.
Eh.
Mpaka mama yake, kama sikosei, si mama yake, si ni mke wake Kenyatta alisema kwamba jamani, kama una changamoto yoyote ile na mwanangu, simuongee myamalize.
Eh. Eh.
Serikali ya Ruto imekuwa ikimsakama Kenyatta tangu alipoingia madarakani.
Okay.
Sasa unafikiri hatujui? Labda kwenye makala iliyopita niliandika maandamano, niliandika makala juzi kwamba Kenya kuna baadhi ya vita vya makampuni.
Eh. Eh. Mm. Mhm.
Kuna Kenya, kuna hiyo Mount Meru Foundation, kama naifahamu Mount Meru Foundation.
Mhm.
Unafahamu
Eh, ndio.
eh? Haya, kuna Safaricom.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo Mwakilembe pale Kenya sasa hivi ni vita. Na ndio maana kwenye makala yangu iliyopita nimesema kwamba haya sio maandamano, ni vita.
Mm. Mm. Mm.
Sasa maandamano gani watu mnavamia makazi ya watu, mnaua, mnavunja, mnaviba, maandamano hayo?
Hapana, ni vita hivi.
Hayo maandamano. Mwakilembe watu wanaingia wanavamia mashamba ya watu.
Eh.
Wanavamia viwanda vya watu.
Mm.
Wanavamia maduka ya watu. Wanavunja, wanaiba, wanapora, wanakimbia, wanachoma moto. Hayo ni maandamano.
Mm.
Sasa maandamano ya jana tarehe 20 ngapi Mwakilembe ilikuwa? Tarehe 20 ngapi jana ilikuwa Mwakilembe?
27.
Tarehe 27 ni maandamano ambayo yamekuwa ni makubwa kuliko yaliyopita.
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe, unapoona tatizo mahala fulani
Mm. Mm.
na kiongozi yupo, fahamu ya kwamba huyo kiongozi pia na yeye ni tatizo.
Mhm. Okay.
Ni simple tu, simple. Unapoona tatizo limekuwa mengi katika maeneo fulani na kiongozi yupo, naye ni tatizo. Mwakilembe, Urusi mwezi wa 3 wa 4 mpaka wa 5 mwaka 2022 maelfu waliandamana.
Mm. Mhm.
Oh bwana, hatutaki vita sisi, tunataka amani. Kenya nani, Ukraine ni majirani zetu. Watu wameingia mtaani.
Eh.
Sasa wakaulizwa mnakula? Ndio. Wakaulizwa mna gesi ipo? Ndio.
Mhm.
Wakaulizwa kazi mnapata? Ndio.
Eh.
Mnanyanyasika hapa nchini? Hapana. Wakaulizwa Ukraine ndugu yenu? Hapana. Wakaulizwa nani amewatuma? Au unajua sisi bana, nani amewatuma? Hakuna cha sisi bana, nani kawatuma nyie wahuni? Unajua na dida dida didi. Ikaundwa sheria.
Eh.
Ikaundwa sheria Urusi.
Mhm.
Andamana, mwandamanaji
Eh.
yoyote atachukuliwa kama ni msaliti ambaye anataka kupindua serikali ya Urusi.
I say.
Wakaambiwa ukishikwa miaka 10 jela, wewe ni msaliti.
Eh. Mhm.
Kwa sababu inatakiwa wananchi waipende nchi yao, hata kama inapitia changamoto, lazima wananchi waipende nchi yao.
Mm.
Lazima muwe wazalendo, wakaambiwa.
Ndio.
Katunga sheria, andamaneni muone.
Eh.
Kwanza walivyoandamana mzee wakapigwa kipigo ambacho si cha kawaida, pigwa. Umezingua chuma, umezingua chuma. Na ukishikwa unawekwa ndani, na ukiwekwa ndani basi hakuna kutoka.
Eh. Eh.
Hakuna, yani hiyo hamna cha wakili, wewe ni unachukuliwa moja kwa moja gerezani.
Ehe.
Unaandamana kwa lipi?
Mm.
Unataka kupindua serikali?
Mhm.
Unataka kupindua serikali wewe? Mwakilembe, umesikia maandamano Urusi tena?
Hapana.
Umesikia maandamano Urusi Mwakilembe wewe? Tangu mwaka jana mwezi wa 5 wa 4 umesikia mtu kaandamana Urusi?
Hayajawahi kutokea. Hayajawahi kutokea.
Sasa unataka nini? Nchi na kila kitu ile.
Mhm.
Unataka wewe, mbona waliulizwa nyinyi mnakosa nini hapa Moscow? Unajua bwana dadidi. So Mwakilembe, Urusi chakula ni, yaani unaona Urusi anawauzia watu chakula bei nafuu.
Mm.
Ndio uulize wananchi anawauziaje?
Mhm.
Kama wewe wa nje unauziwa mafuta kwa bei nafuu, jiulize wananchi wa Urusi wanauziwaje?
Na juzi hapa amesema analeta chakula Afrika bure. Sasa kama akileta bure Afrika, Urusi ina maana imekaaje?
Sasa wewe unataka tujiulize.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, unapoona kiongozi, kuna sehemu kuna tatizo kubwa la muda mrefu na kiongozi yupo, tatizo ni huyo kiongozi.
Mhm. Mm. Mhm.
Kenya tatizo ni William Ruto.
Okay.
Ameingia madarakani yeye kama urais, ameanza kuisha kama familia ya Kenyatta.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Mhm.
Kwa nini? Kenyatta alikuwa na uwezo asimkabidhi nchi Ruto, alikuwa na uwezo kikanuka, lakini akasema ya nini?
Eh, ni kweli. Mhm.
Umeingia madarakani unaweza kusakama wale mabilionea ambao umekuwa madarakani. Ya nini?
Mm.
Ya nini wewe unakuwa? Umeingia madarakani, wakienda Kenya Wajaluo ndio wanasema ndio wasomi.
Okay.
Msomi huwa anaga akili siku zote. Sasa msomi tangu nakaa na akili Mwakilembe bwana.
Mm.
Msomi si mtu ambaye yuko brainwashed.
Eh, eh.
Brainwashed.
Ehe.
Umeona? Kenya Wakikuyu wao ndio wafanyabiashara kama Wakinga.
Eh. Okay.
Kama Wakinga.
Ah,
Sizungumziwa, nazungumzia Wakinga na Wapemba.
eh.
Sizungumzia Wachaga, Mkinga na Mpemba.
Ehe.
Kwa hiyo makabila mengine wote huku Rift Valley huku hawa Kalenjin hawa makabila 7 wale ni wakulima kulima tu, wakulima kulima tu, wakulima kulima.
Mm. Mhm.
Kama Wanyakyusa, Wahehe, Kigoma, wakulima kulima tu.
Eh.
Sasa Kenya hiyo unavyoona Mwakilembe Kenya kuna wale maoligarchy wakubwa wenye pesa, wenye nguvu ambao wameibia serikali tangu uhuru.
Eh. Ah, okay.
Unavyosikia Odinga ni mtu mkubwa.
Mm. Mm.
Oryx ni ya Odinga.
Mhm.
Hii gesi ndio Oryx ya Odinga.
Eh, eh.
Maziwa ni ya familia ya Uhuru Kenyatta.
Mhm.
Maziwa mnaolambalamba huko ya familia ya Uhuru Kenyatta Mwakilembe.
Mm.
Kuna wengine wao wamefungua inaitwa nini Mount Meru Foundation wenye equity, wenye equity.
Mm. Mm. Mhm.
Wazungu wanasasa huko.
Yeah.
Kuna Safaricom, wazungu wanasasa na Wakenya wako huko ndani. Sio, umeelewa? Kuna migodi, kuna mashamba.
Mm.
Sasa Uhuru Kenyatta yeye cha kwanza kabisa akasema lazima maoligarchy, watu wakubwa wenye nguvu lazima walipe kodi. Ya.
Eh, yaani unamaanisha Ruto.
Ruto alipe kodi.
Eh.
Ruto akasema lazima watu walipe kodi.
Eh. Uh-huh.
Wakina Kenyatta walipe kodi ya kutosha.
Wakina Odinga, kina Kalonzo Musyoka, wakina Martha Karua, wakina Marwa walipe kodi.
Mm. Mm. Mhm.
Shida ikaanzia hapo Mwakilembe.
Okay.
Mambo mengine yote, mambo mengine ni mambo ya ziada tu, mambo ya ziada yote mengine ya ziada.
Eh. Eh.
Ndio maandamano hayo yameua uchumi wa Kenya, vurugu, kuchoma, kufanyeje, polisi, mauaji, yani hapajatulia, hakuna amani kabisa. Mambo ni wolo yayo huko nchini Kenya, mambo ni magumu. Shida kubwa Mwakilembe ni uongozi,
Mm.
ni uongozi Mwakilembe.
Mm.
Maandamano tumeyasikia Kenya,
Ndio.
maandamano tulikuwa tunasikia Ulaya, sasa amekuja Kenya.
Eh.
Maanake ni kwamba Kenya kama Kenya wana muunganiko mkubwa sana na wazungu, kubwa sana, kubwa sana.
Okay.
Uchumi wa Kenya upo chini ya wazungu. Wakenya wengi hawana kitu,
Eh, ni kweli.
si wanajua haya, hawa wajui.
Labda hawayajui.
Asilimia kubwa uchumi wa Kenya upo chini ya wazungu.
Mhm.
Wakenya wao ni shareholders tu, shareholders tu. Unaposikia Safaricom wapo wazungu,
Mhm.
kama Tanzania vile vile. Unaposikia sijui nini nini makampuni haya kina Odinga, kampuni ya kina Kenyatta, makampuni ya Musyoka, Ruto mwenyewe, wana ni wale wale.
Eh.
Changanya ukabila, changanya ukabila hapo Kenya.
Mm.
Mwakilembe wa Kenya wamelikoroga vibaya.
Eh.
Kwa Mwakilembe mimi yangu ni hayo bwana.
Da, sawa bwana, mimi ninakushukuru.
Mengine ni mengineyo Mwakilembe.
Mhm.
Mengine ni mengineyo, lakini wanasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako
Usiwahamishie wapita njia.
usiwahamishie wapita njia.
Mm.
Ni haitakiwi, haifai.
Ehe.
Mwakilembe basi yangu ni hayo.
Sawa, nakushukuru ndugu yangu.
Haya haya.